Especially mabinti, mtumie kinga, na kwa vile hamna mahusiano rasmi ya ndoa, kinga ilikuwa tule, sikubali kuingia kwa, kama huwezi kuabstain, tumia kinga hii, itakusaidia kuzuia mimba wakati ambao hujajipanga kuwa mzazi, lakini pia itakusaidia kuzuia maambukizi. Tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi mapya. Kwa hiyo mnavyokwenda kavukavu, vijana, hamsaidii nchi yetu kufikia lengo lake la kupunguza maambukizi mapya. Nawasihi sana kwa kweli, yaani kama ulikuwa hujabadilika mpaka masaa 2 yaliyopita, kuanzia sasa badilika. Nenda pale pima afya yako, ukishajua status yako hakikisha una maintain, na kama bahati mbaya umeshapata maambukizi, pia sio mwisho wa maisha. Kuna dawa, lakini vile vile uchukue hatua ya kubadilisha staili yako ya maisha, uendelee kujilinda wewe, lakini uwalinde na wenzako. Uzazi, mimi nitawaambia kama mama, uzazi ambao hujajipanga nao utamwona mtoto wako ni mzigo. Wewe mwenyewe bado unalelewa. Ukiruhusu mimba, uwe kijana, of course mimba tunashika sisi wa jinsia yangu, lakini na nyinyi mnaotupa mimba, ukijiruhusu kunipa mimba, unajiruhusu pia kujiweka katika mazingira ya kupata maambukizi. Kweli uongo? Na inaenda both ways. Vijana msije mkafikiri ni vijana wa kiume kwamba sisi tutawapa mimba tu lakini tuko salama na nini. Sawa, mimba ataishika yeye kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba, lakini na wewe unajiweka kwenye riski ambayo sio ya lazima.
Mwamko wa kupima virusi vya ukimwi kwa vijana, kuna changamoto. Changamoto kubwa ambazo tunaziona ni changamoto za uelewa, kwa sababu mara nyingi vijana wanapokwenda kupima virusi vya ukimwi wanajua kabisa kwamba majibu ambayo wanategemea kuyapata maybe yatakuwa ni majibu ambayo wao hawakubaliani nayo au haridhiki nayo. Kwa hiyo mwamko wa kupima kwa vijana kupima virusi vya ukimwi bado ni mdogo. Na kwa kulitambua hili, kituo chetu kimekuja na mkakati mpya wa kutumia hizi ambayo tunaita self test. Mtu anaenda kujipima yeye mwenyewe sehemu ambapo anaona ni convenient kuweza kujipima na aweze kupata majibu na baadaye kuja kutupa majibu kwa ajili ya hatua zaidi za kuzichukua za kiafya. Tunapokuwa tunatoa ushauri kuhusiana na masuala ya virusi vya ukimwi, mara nyingi tunatoa ushauri wa kujikinga, na pale ambapo mtu anakuwa exposed, kwa maana ni kwamba amekuwa ameweza kushiriki tendo la ndoa au kwa namna yoyote ile ameweza kupata viashiria vya kuonyesha kwamba anaweza kupata maambukizi. Kwa hiyo tunapokuwa tunawatambua kwenye grupu hili, mara nyingi tunawapatia matibabu ya kuweza kujikinga katika kipindi hiko ambayo tunaita pre-exposure prophylaxis kwa ajili ya kuweza kuwakinga hawa vijana. Lakini pia kwa wale ambao tayari wameshapata hizo athari, tunawapima kwa kutumia tunawapa tiba hizi kwa kutumia post exposure prophylaxis, kwa maana kwamba tayari anakuwa amepata viashiria au dalili za kuonyesha kwamba anaweza kuwa amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo dawa hizi zinatumika ndani ya masaa 72 baada ya kujigundua kwamba umekuwa exposed kwenye tatizo hili. Na dawa hizi ziko effective na zinapatikana katika vituo vyetu vya afya.
Ni watu wengi tumekuwa tuna tabia ya kujiamini kwamba akishapima mara ya kwanza, akishaona hana, basi anaona si sina, sio. Na pia ile kwenye mahusiano tuna tabia ya kuaminiana, yani mkishaendelea kwamba nishakaa na huyu kwa muda mrefu, anaona kuna haja gani ya kuendelea kutumia kinga. Pia nadhani watu wa imani ambazo vijana wengi tunajiamini kwamba tukitumia kinga kuna ladha ambayo tunaikosa, lakini bila kujua kwamba tunapotumia kinga tunajilinda sisi wenyewe.
Kwa mwanzoni wanakuwa wanatumia kinga, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanajenga mazoea ya kuaminiana kwamba huyu ni wangu na nakutana naye mimi peke yangu. Kwa hiyo kuaminiana sana too much ndio kunasababisha watu mpaka wanaacha kutumia kinga kama walivyokuwa wanafanya mwanzoni wakati wa kuanza mahusiano. Kwa hiyo baadaye kuna kuendelea huko wanaacha kutumia kinga na mwisho wa siku wanajiweka katika hatari ya kupata maambukizi.